Thank you very much. They may now be joined with His Excellency, the Deputy President. Thank you very much. They may now be joined with the First Lady, Her Excellency Mama Rachel Ruto, and Her Excellency Pastor Dorcas Rigathi. Thank you very much. We will now thank you. Thank you very much. We will now have a photograph of His Excellency the President and the First Lady, just the two of them. Thank you very much. And finally, we'll have a photograph of His Excellency the Deputy President together with Her Excellency Pastor Dorcas Rigathi on their own. Your Excellency President and First Lady, I request you to retreat to your ceremonial table. Thank you. Thank you very much. We will now have the last photograph taken, His Excellency the Deputy President together with Her Excellency Pastor Dorcas Rigathi. Your Excellency the President, you may retreat to your seat. Thank you very much. Thank you very much. I now wish to invite the Honorable the Chief Registrar of the Judiciary to hand over the briefcase containing the oaths and the certificate of inauguration to the head of the Public Service, Dr. Joseph Kinyua. Thank you very much. May I now kindly invite all of us to stand as we have the mace lowered to signify the end of the judicial part of this ceremony. Thank you very much. I now welcome the Honorable the Chief Justice to take her seat at the main pavilion and request the rest of us to kindly take our seats. That, ladies and gentlemen, marks the end of the judicial function of this ceremony, and I wish to invite the Master of Ceremony to continue with the rest of the program. Thank you very much.
Thank you. Basi naomba sasa kwa heshima sote tuweze kusimama kwa kipindi cha kupeana zana za mamlaka na uongozi kwa Mheshimiwa Rais anayeingia mamlakani, Mheshimiwa Mheshimiwa William Samoei Ruto, kutoka kwake rais anayeondoka mamlakani, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Let's be all upstanding kindly for this session.
Guard! Guard of honor! Turn!
Tampisha mwenzangu Captain Alfred Mwabili aweze kuendelea.
I wish to now most humbly request His Excellency Honorable Uhuru Kenyatta to proceed to the inauguration arena to hand over instruments of power to His Excellency Honorable William Ruto, President of the Republic of Kenya. He will be escorted by the Chief of the Defense Forces, General Robert Kibochi.
Tutulie tafadhali.
Kikatiba katika Jamhuri ya Kenya, rais mteule anapoapishwa hukabidhiwa zana mbili za mamlaka na uongozi kuashiria upito wa mamlaka. Zana hizo ni Katiba ya Jamhuri ya Kenya na kitara cha kijeshi, ukipenda Presidential Ceremonial Sword kwa kizungu. Mwanzo kabisa, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto atakabidhiwa nakala ya Katiba ya Jamhuri ya Kenya iliyopitishwa mwaka 2010. Nakala hii ya katiba ikiwa ni ishara kuwa taifa litaongozwa kwa uongozi thabiti ambao utazingatia kanuni zote zilizoorodheshwa katika katiba hii.
May I now request Your Excellency Honorable William Ruto to move forward and receive the instruments of power. Tumpongeze kwa makofi anapopokezwa Katiba ya Jamhuri ya Kenya. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante wananchi wazalendo, tuweze kutulia, tuendelee na ratiba ambapo tukimalizia kipindi hiki cha kukabidhiwa zana za mamlaka na uongozi, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto sasa atakabidhiwa kitara cha kijeshi, yani Presidential Ceremonial Sword. Kitara hiki kimetengenezwa kwa mpini wa chuma cha pua ama stainless steel. Hali kadhalika ncha yake imepambwa kwa dhahabu. Kitara hiki kinadhihirisha kudhibiti nchi na ulinzi wake. Kwa kawaida kitara hiki hukabidhiwa rais anayechukua hatamu ya uongozi kuashiria uhamisho wa mamlaka na usimamizi wa vyombo vya dola. Kama ilivyo kawaida, kama kamanda wa kijeshi waendapo vitani hukibeba kitara kuashiria wao ndio wanatoa amri. Hivyo basi, kwa kukabidhiwa kitara hiki, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto anakuwa kirasmi ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Kenya.
Tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea kitara hichi, na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. And now, the fifth President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces, Honorable William Ruto. Niombe Mheshimiwa Rais kwa heshima, niombe tuwe na kipindi kifupi cha picha. Picha ya kwanza Ni yake Mheshimiwa Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Your Excellency the President, kindly your photo. Asante. Picha ya pili ni ya Mheshimiwa Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya na Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Kindly, Your Excellency. Naomba sasa picha ya tatu nimuombe Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aungane nao kwa picha ya tatu. Naomba sasa niwaalike Mheshimiwa Rachel Ruto, Mheshimiwa Margaret Kenyatta na Pastor Dorcas Rigathi waungane nao kwa picha ya mwisho. Asante sana. I wish now to most humbly request Your Excellency Honorable Uhuru Kenyatta and former First Lady Margaret Kenyatta to retreat and take our position at the main arena. Asante, niombe turudi kwenye jukwaa rasmi. Niombe tena kwa heshima Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, Pastor Dorcas Gachagua na Mama Rachel Ruto tuweze kurudi kwenye viti rasmi, kwenye jukwaa rasmi. Tuende tuketi kwenye jukwaa rasmi kwa heshima. Na sasa nitaomba Chief of Defense Forces aweze kumsindikiza Mheshimiwa Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, aweze kwenda kuchukua nafasi. Asante. Kabla ya kwenda Mheshimiwa Rais, naomba kabla ya turudi kwa jukwaa, Mheshimiwa Rais, kabla ya turudi kwa jukwaa, naomba tuwe na maombi rasmi na spesheli. Maombi spesheli na rasmi. Ni muombe Mheshimiwa Rigathi Gachagua and Pastor Dorcas, kindly, if we could join the prayers. Kindly, for prayers.
Stand up!
Nitaomba Bishop Mark Kariuki aweze kuja kuongoza maombi rasmi to dedicate the presidency and the instruments of power to the Lord. Niombe kwa heshima tuweze kuwa na maombi rasmi to commit their excellencies to the Lord and also the instruments of power. Bishop Mark Kariuki.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable William Samoei Ruto, and your deputy, the first thing that you do after being inaugurated as the President and the Deputy of the Republic of Kenya is to ask God to help you. For in your oaths you said, so help me God. And we are gathered here to stand with you and pray. May I ask you to kneel down right there where you are? And all the Kenyans who are watching from home, those of you who are watching from different places on the media, I would like you to join us as we pray. If you could go on your knees, let the whole nation go on its knees as we pray to God. Our Father and our God, we bow before you